Ndiyo.
Kwanza miaka 10 ya Shishi Food ambayo ilifanyika juzi, mambo yakawa ni mengi sana, lakini kauli moja ya Shilole ambayo watu waliibeba ni ndoa ninayo na natamba nayo.
Mm. Mm.
Maimartha wa Jesse, mama wa Zandani, Shishi Food bwana, Shilole ndoa nayo na anatamba nayo.
Mm. Kwa kweli kuolewa ni jambo jema, lakini kuolewa na kuachika, kuolewa na kuachika, kuolewa na kuachika, kuolewa na kuachika si jambo jema kwenye jamii, haswa ukimwangalia Shilole ana watoto wake wa kike wadogo, mabinti wale wazuri, na kama ambavyo tunajua watoto wanajifunza kutokana na matendo, watoto hawajifunzi kutokana na maneno. Kwa hiyo kidogo inaweza ikawahatarishia, japo ukiangalia kwa upande mwingine sio kwamba anapenda, yaani kama vile sio mstahimilivu au kama vile hapendi kuletewa. Wakati kwenye ndoa, wakati mwingine unaweza ukaletewa ukaletewa mpaka ukaletewa tena, lakini unachotakiwa ukifanya kama mwanamke unatakiwa uwe mstahimilivu kwa sababu leo hii anashindwa kuvumilia kwenye ndoa yake, lakini kesho atapewa mkoa au hudumie, atapata kero kama anayoipata ndani ya nyumba yake, ataukimbia mkoa, atakimbia jimbo. Kwa hiyo mimi sio kwa ubaya, mimi kama mfanyabiashara mwenzangu, swahiba, mimi namuomba awe mstahimilivu, awe mtulivu. Hakuna ndoa nyepesi, hakuna ndoa rahisi. Ndoa yataka utulivu, ustahimilivu, mpangilio mzuri, na ili uzidi kutulia vizuri kwenye ndoa ni vizuri umpatie kidogo mista hata katoto kamoja, ili mkikaa mna discuss maisha wote mnaelewana. Na uzuri kaka sasa hivi alompata aonekane yuko smart kama walivyokuwa kina Romi, kama walivyokuwa kina Uchebe na wengineo.
Lakini hapo hapo Ramai, inaonekana wale vijana vijana sasa ambao waliingia kwenye mahusiano na Shilole, tukianzia Nuhu Mziwanda, kina Romi, Uchebe na nini, umegusia swala la mtoto.
Mm.
Ni vijana ambao wamekaa kwenye mahusiano lakini hawajabahatika kwenye hilo. Ukiwa kama mama unahisi Shilole hayupo tayari kuwapa hawa vijana mtoto, pengine watoto waliozaa wanamtosha, sasa hivi ni muda wa kustareheka?
Mm. Shilole ni mwanamke mwenye maamuzi yake binafsi, ndio maana anaweza kaamua ndoa hii basi, ndoa hii basi, ndo sasa nataka kuolewa tena, kama alivyosema, ndoa anayo, anatamba nayo. Mi nadhani
Unamaanisha Shilole kwenye mahusiano yeye ndo anaendesha mahusiano yake, sio mwanaume
tumemsikia Romi pia amesema hayo kwamba mara nyingi huwa anakuwa na amri zake na mwanaume anakuwa na amri zake. Kwa hiyo 50 kwa mwanaume, 50 kwa Shishi. Lakini mi nadhani hilo halijalishi. Shishi anabaki kuwa mwanamke mchakarikaji, mwanamke shupavu, anayejituma, lakini ni vizuri akaongeza ule umaridadi, umaridadi ambao ukiangalia kati ya wapika vyakula Esha Buheti anao umaridadi wa kutulia na familia, umaridadi wa kutulia na mume, umaridadi fulani hivi. Mimi namshauri akiwa anapika Shishi wangu apikie wateja wake, lakini hakikisha anampikia na mume wake. Ndio.
kama Esha.
Kama Esha, wajua, ngoja nikuambie, sisi ni mama, sisi ni walezi wa jamii, walezi wa familia, tusikimbie hiyo, lazima tuwe wastahimilivu. Leo mtoto atakukera, utamtupa? Mume anakukera, unamwacha mpaka lini? Kama huwezi kumtupa mtoto wako, basi na mumeo mvumilie, mstahimilie. Vitu vinapokuwa viwili havikosi kugongana, basi kitokea mmegongana, stahimilianeni. Shishi, stahimilia, haijalishi una gari, una nyumba, una biashara, lakini likija swala la ndoa halina mwenye nguvu zaidi. Hiyo ni mahaba, zingatia neno haba, anaweka na unaweka.
Unaweka. Wiki mbili nadhani au moja na nyuma bana, tuliona video ya Nuhu Mziwanda, watu wakamwataka sana kwamba miaka aliyoachana na Shilole na kurudi na stori za Shilole ni kama amekosa mwelekeo hivi.
Mm. Mm.
Alilalamika kwamba sasa katika kitu anajuta kwenye maisha yake ni kipindi ambacho aliingia kwenye mahusiano na Shilole. Lakini leo pia wakati nakuja huku ni interview ya Romi 3D ambayo pia ameifanya, lakini pia anajuta kuingia kwenye mahusiano au kuingia kwenye ndoa na Shilole.
Mm. Mm. Mm.
Watu wawili wote ambao waliwahi kudate na Shilole wanajutia.
Maisha waliowahi kuishi na Shilole. Unahisi ni kwa nini labda kwa upande wako?
Unajua majuto yana pande mbili, yana upande wa kwamba bado namhitaji ila amenikataa. Juto la kwanza. Juto la pili ni kwamba najuta amenipotezea muda wangu. Sasa kati ya hayo majuto mawili ingebidi watu tanabaishie. Kwa sababu kumlalamikia mtu, naomba funga mlango. Na kwa sababu kumlalamikia mtu tu bila kueleza kinaga ubaga feelings zake kwa sasa kwa Shishi ni zipi? Anakuwa kama
Wewe ni mtaalamu kabisa bwana, tuambie sasa, Romi unahisi anajutia kumpoteza Shilole au anajutia kupoteza muda?
Kwa Romi mimi nadhani wakati wake tu umemfika. Ameamua Romi mwenyewe kuacha na Shishi ameamua kuacha.
Anajutia muda, anajutia kumwacha Shilole.
Anajuta mwenyewe Romi anavyosema, anajuta kufahamiana na Shilole, anajuta kumwoa Shilole, lakini Nuhu ana hamu hata kesho arudi kwa Shishi.
Nuhu ana hamu.
Hata Uchebe, kuna wakati nilisikia wamerudiana kuwa na Uchebe. Hapa kati wakati uko na Romi. Lakini Shishi ni mwanamke ambaye ana maamuzi yake, ili mradi avunji sheria za nchi, hajidhalilishi, labda katembea pasi na nguo na kadhalika. Jamani, tumwache mwenyewe na maamuzi yake, lakini kwenye ushauri ama hakika ameusikia ushauri wangu, ni vizuri aufate.
Mwache. Yeah.
Ndiyo.
Umezungumzia swala la kujidhalilisha. Tumeona bwana kuna mambo mengi ambayo sisi tukikutana na wewe bwana inabidi tuyaguse. Comment na maono ya wengi. Nimeona wanasema kwamba kwa nini nyie watu maarufu mnapenda kujidhalilisha sana. Hizo comment zimekuja kwenye video, clip, picha ambazo zimekuwa pia zinapostiwa siku mbili hizi zikimhusisha Gigy Money na Nai Official, lakini pia kuna Uncle T. Story nyingi sana, kila mtu amezungumza ya kwake, lakini mwisho wa siku ni kwamba mbona nyie watu maarufu mnadhalilishana? Wewe ni mtu wa mitandao, najua umekutana nalo hili bwana. Timu hili la Gigi na Official Nai. Lakini Gigi sana analaumiwa kwamba kwa nini anapenda hivyo kurushiana maneno, anapenda vita.
Gigi, kugombana na watu. Gigi na Nai na Uncle T, ile mimi naweza kusema ni ngoma ya kitoto na haikeshi. Na kwangu mimi tu na busara zangu, mimi naomba jamani wasigombane, wasameheane tu, lakini kwa walichoongea na tulichokisikia, so mchezo. So mchezo baba.
Official Nai anakuambia Gigi haogi.
So mchezo. So mchezo. So mchezo. Ifike mahali tusitiriane. Tusitiriane japo zikija hasira, sijui wametibuana nini, ilianzaanza vipi, lakini zikija hasira tujitahidi tusitiriane. Haya maisha huwa yapo tu, tujitahidi tusitiriane, na imekuwa ni ngumu kwa sababu mwenzako anapokuwataki inaonekana walianza kuwatakiana huko, mwisho wa siku unaona Gigi anatoka, Uncle T naye katoka. Uncle T ameniacha hoi mimi.
Umesema kusitiriana, maana unamaanisha kwamba Nai amekosea kuzungumza yale mengi ya ndani kuhusu Gigy Money.
Naye manake sio lazima mwenzako akikuwashia moto na wewe umwashie moto. Mwenzako anaweza akakuwashia moto wewe uko uzima. Wakati mwingine tupeane gap. Hatujui mwenzetu anakuwa kwenye hali gani. Wengine wana madeni, wengine wana vikoba, wana upatu, wengine wana biashara zinayumba au hawana biashara. Kwa hiyo yani tupeane gap. Sio lazima mwenzako akikuvaa na wewe umvae, no. Tuoneane huruma wakati mwingine. Tuulizane, kwani shida nini? Tatizo nini? Mimi nimekufanya nini? Nakumbuka hiyo ilitokea kwa dada mmoja hivi. Akabidi aulize, jamani, kwani tatizo nini?
Sasa nini?
Tusitiriane. Kuna wakati ukifika tusitiriane. Yaweza kuwa kweli wanatoleana siri ambazo hadi sisi zinabaki midomo wazi, lakini tafadhali.
Hatari.
Asha kumsi matusi.
Lakini bwana Martha, tunasema kwamba timu hili la watu watatu, yani Gigi, Official Nai, Uncle T.
Ndio.
Lakini umeposti video ya Official Nai na Uncle T. Gigi ukakaa kimya. Kama hujaliona hivi.
Amna Gigi, kuna video moja nimeiona, ndio maana nimekaa kimya. Nimeona kama kaongea matusi, kaongea kabisa, katukana. Na mimi ni mtu ambaye nina mipaka Yangu kiukweli. Mimi ninapenda kucheka, basi warushiane maneno, lakini isifike kwenye matusi. Kwa hiyo hicho ndio kilichofanya sijaposti ya Gigy. Lakini vinginevyo nawapenda wote, mimi ni dada yao. Sina neno.